Kwa majina naitwa Basilisa Laurent, nimetokea katika kituo cha Kilimanjaro Wonders, mkoa wa Kilimanjaro.
Tuzungumzie sasa hivi upo katika nchi ya Ujerumani jijini Marburg, na hasa sasa utuambie kwamba mafanikio yako haya kupitia Kilimanjaro Wonders yalianziaje na wakina nani ambao wameweza kufanikisha?
Napenda kuwapongeza viongozi wetu, meneja Ali na Ticha Kinabo kwa kuweza kutufikisha hadi huku. Tulikuwa hatuamini kama tunaweza kufika. Mara ya kwanza mimi kupanda ndege.
Kwa hiyo unahisi mara ya kwanza wewe unapewa hii habari kwamba Basilisa unakaribia kwenda Ujerumani, ulikuwa katika hali gani na ulijisikiaje Faraja?
Nilifurahi sana maana sikuamini watu wa mtaani, nilikuwa nahadisia kila mahali. Nitaenda Ujerumani, hawakuamini. Sasa nikirudi hivi ndo wataamini.
Sasa tuzungumzie sasa mafanikio yako sasa mpaka hapa alipofikia wewe kama mchezaji, ni yapi ambayo Kilimanjaro Wonders imekupa experience kubwa mpaka kufika Ujerumani? Ni kipi ambacho umejifunza viwanja, wachezaji wenzako wa kike ambao umekutana nao nchi tofauti tofauti, umeweza kucheza na Ujerumani, umeweza kucheza na Ufaransa na Romania, hasa ni kipi umejifunza zaidi?
Nimejifunza kuwa na muungano kati ya nchi tofauti tofauti na kujifunza mazoezi yao, viwanja vyao ni tofauti na vya kule, viwanja vya kisasa, vifaa vya kutosha, wanajali muda, vyakula tofauti. Nimekuja kule huku vyakula ni tofauti na vya Tanzania.
Sasa ushauri wako hasa ni upi kwa wazazi ambao wanawakataza watoto wao wa kike kuhusiana na masuala ya michezo kiujumla?
Mimi nawashauri wasiwakataze watoto, kama ni kipaji ni kipaji. Mungu kampa kipaji, huwezi jua atafanikiwa na kipi. Kuna masomo na kuna kipaji cha mpira. Sasa ukiwa unamuelimisha mtoto wako asifanye kitu kibaya, hawezi kufanya, na unamwombea kwa Mungu awe anasali sana, asiwe anafanya mambo mabaya.
Ukizungumzia sasa kituo cha Kilimanjaro Wonders mpaka hapa sasa wewe ulipofika, upo Ujerumani, katika maisha yako hujawahi kufikiria huenda, na ndo mwanzo wa kusafiri sana na kufanikiwa katika michezo. Unazungumziaje sasa kituo cha Kilimanjaro Wonders na unawaambia nini wadau kuhusu Kilimanjaro Wonders?
Kituo ni kimefanya kitu kikubwa sana, na hisi wao waliopo huko Tanzania wataiga kituo kama cha Kilimanjaro Wonders. Maana sio kitu kidogo kuwaleta watoto huko Ujerumani na kuwakutanisha na watu tofauti tofauti, kujua vitu tofauti.
Hasa unawaambia nini wadau kuhusu Kilimanjaro Wonders na watoto wengine ambao wanapenda michezo?
Mimi napenda tu kama kuna uwezekano wanaweza wakajiunga. Kujiunga ni wewe tu, ukiamua unaweza kupambana, unaweza ukachukuliwa, mwaka mwingine tukaja wote.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa yote anayekutazama sasa hivi?
Huku ni mandhari ni nzuri sana, tofauti na kule. Nimefurahi kupanda ndege.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Vincent Paulo Vincent, ni mchezaji wa kituo cha Kilimanjaro Wonders Sports Center ambacho kinapatikana jijini Moshi.
Hasa turudi sasa, kwanza hongera kwa kufika Ujerumani Bwana Vincent.
Nashukuru sana. Pia ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tulisafiri salama, tumefika salama. Pia tunapenda kushukuru uongozi wa jiji la Marburg kwa upendo wao, ukarimu wao kutukaribisha hapa kuja kushiriki nao katika michezo. Pia tunawashukuru viongozi wetu wa Kilimanjaro Wonders Sports Center kuanzia CEO Mr. Laurent Kinabo, meneja Ali Shamto, mwenyekiti, wote waliojumuika kufanikisha hili jambo, lakini pia wazazi walioshirikiana bega kwa bega na viongozi kufanikisha hili jambo, tunawashukuru pia.
Ukizungumzia sasa kiujumla michezo, utofauti kati ya Tanzania na hapa Ujerumani kuanzia kwenye miundombinu ya viwanja.
Tukizungumzia kwenye swala la miundombinu, wenzetu huko wamepiga hatua kidogo, kwa sababu tunavyoona kama hapa hichi ni kama ni chuo cha michezo na sio sehemu ya mpira miguu. But lakini Tanzania kumekuwa sana tumebase kwenye mpira miguu, lakini huku amekuwa amebase sana kwenye michezo yote ambayo inakupa fursa, chance ya wewe kuchagua mchezo wote unaopenda na kufurahia michezo kama hivyo.
Sasa tukirudi katika ndoto zako za wewe kama mchezaji na mpaka hapo ulipofikia, je, una siku ulishawahi kufikiria kwamba mimi nikiwa na umri fulani ndo nataka niwe international?
Malengo ni kuwa mchezaji mkubwa wa kimataifa ambapo nitaiwakilisha nchi katika mataifa mbalimbali. Lakini ndoto ya kuja huku Ujerumani kutoka nje ya bara la Afrika, na sio kutoka tu nje ya bara la Afrika, Kutoka nje ya nchi yangu. Ilikuwa ni ndoto ambazo tunazo, lakini kwa maisha ya uhalisia wa jamii za Kiafrika na Tanzania kwa ujumla, huwaga zinakuwa ni ngumu kutimizwa kutokana na hali za familia zetu na hali za vituo vyetu kwa ujumla. Lakini tunashukuru kituo cha Kilimanjaro Wonders imeweza kufanikisha jambo hili. Tumetimiza ndoto kwa mara ya kwanza. Inawezekana katika mkoa wa Kilimanjaro ndio kituo cha kwanza kufika huku. Kwa hiyo tunashukuru sana sana viongozi wa Kilimanjaro Wonders pamoja na wazazi kwa ujumla.
Maneno yako sasa ni yapi au wito wako aidha kwa serikali au kwa wadau wa michezo wanaokutazama sasa hivi?
Wito wangu wa kwanza kwa viongozi ni kwamba cha kwanza natakiwa elimu ya kutosha kwanza itolewe kwa jamii ya Kiafrika, hususa kwa Tanzania na nchi nyingine. Elimu itolewe kuhusu swala la michezo. Wazazi watakapopata elimu kuhusu swala la michezo, wakapata uelewa kuhusu michezo na faida zake, watakuwa ni watu wazuri sana au mabalozi wazuri katika michezo. Lakini pia ni kusapoti harakati mbalimbali za katika michezo, ambapo kama hivi tumeweza kuona wazazi wetu wakiweza kusapoti viongozi katika swala hili ambako kulifanikisha. Jambo lingine ndo kama hivyo, kujenga vituo mbalimbali ambavyo vitawezesha michezo kufanikishwa katika sehemu mbalimbali. Pia ni kutoa ushirikiano mkubwa, kutoa ushirikiano kati ya viongozi, wazazi pamoja na wadau. Kitu kingine cha mwisho ni kwamba vituo vya michezo viwe vingi na sio vituo vya mpira. Tunapozungumzia vituo vya michezo ni kwamba kama hivi ambacho kinapatikana hapa Marburg, kwa maana kuna michezo mbalimbali. Yaani hapa tuseme ikiamua tuseme kama Kilimanjaro, tunaweza tukaja hapa kila watu wakashiriki mchezo wao na wakaenjoy siku moja tu. Kwa hiyo tunachoomba kuwe na vituo vya michezo kama hivi.
Asante sana.
Asante.